Dr. Upupu niko zangu garage kama kawa. Oi, uchambuzi unaendelea bana. Sasa wanangu, tumeona bata lililoliwa na WCB siku ya, of course ile ilikuwa jana, mpaka leo bata linaendelea. Diamond, Zuchu, D-Voice na wasanii wengine tofauti. Of course ile familia ya Zuchu pamoja na Diamond wamekutana kwenye yacht. Zimekodiwa yacht kama sio, nadhani kama mbili hivi. Lakini bata lenyewe ambalo limeliwa mle ni matusi makubwa sana. Kwenye kile ambacho kinafanyika vimezungumzwa vitu vingi by the way. Watu wakawa wanazungumza bwana, kuna utani unaendelea bwana. Kiredio atalia sio muda mrefu bwana. Kiredio atalia sio muda mrefu, na sijui kwa nini wanasema vile. Lakini ukweli ni kwamba ilikuwa celebration ya birthday ya Zuchu, na happy birthday Zuchu, moja kati ya wasanii ambao mimi nimemuelezea kwa namna tofauti. Naye ameplay vizuri sana, anaicheza vizuri sana game yake, hasa kwa watoto wa kike nchini Tanzania pamoja na East Africa. Bata limeliwa. Lile bata lina faida gani kwenye mziki wa WCB ama mziki wa Zuchu? Ndio kitu ambacho nataka tu discuss hapa. Ikumbukwe kuna wakati watu wengi wakawa wanamshambulia maneno Zuchu kwamba anajipendekeza kwa Diamond na sio Diamond kumuhitaji Zuchu, na obvious tulikuwa tunaona hiyo mpaka akapewa jina la King'ang'a, which is ilikuwa mbaya. Mwenyewe nadhani ilikuwa unaona kabisa, anaonyesha kabisa kihisia anaumia namna ambavyo watu wengi wanamzungumza vibaya. Sasa bata hili ama hiki ambacho amekifanya Diamond sasa hivi kinadhihirisha kwamba Diamond naye anamtaka Zuchu, yani Zuchu na Diamond wanatakana, na hii itampa amani ya moyo sana Zuhura. Mimi mwenyewe niliwahi kuizungumza kuwa na wasiwasi ya progress ya mziki wa Zuchu kutokana na kudate tu na Diamond na ile background yake ambayo before tulikuwa tunaiona ya kuwa na huyu kuwa na huyu, hatufichani, lazima tuweke wazi. Kwa hiyo sikuwa na niliona hiyo, niliona upendo mkubwa wa Zuchu kwa Diamond, alikuwa anampenda sana. Na nikasema wasiwasi wangu, mwanamke akipenda anapenda sana, akiumizwa anaumizwa sana, isije akatupotezea msanii wetu. Lakini kwa hiki unachokiona, hizo surprise za Diamond, anampeleka vyumbani, maua kama hayo, watu wanamshangilia, anatunzwa madola hapo, mayachi huko na nini, anapewa makiss mbele ya watu wengi, kila mmoja anaona na cameras, inampa amani ya moyo, na hiyo inatengeneza ile kurelax kwa mtoto wa kike, na tuwe na uhakika wa kuendelea kutupatia mziki mwingine bora zaidi. Kwa hiyo hiki alichokifanya Diamond kwa Zuchu ni kumpa amani ya moyo, kumfanya relax na ataendelea kuwa bora. Kama unafahamu, mimi sawa, it's okay, nilikuwa na mlaumu, lakini honestly speaking, kwa hata unachokiona hiki sasa utagundua kwamba Diamond ni mtu wa mipango. Alichokifanya kwa mwaka 2024 2025 kuwa busy na kazi zake ni obvious. Unapokuwa king wa jungle ni lazima uhakikishe kwamba unazalisha pesa nyingi za kutumia na familia yako. So mwaka jana, mwaka huu tumeona alivyokuwa anafanya show zake huko Royal Albert Hall, ameenda Hot 97 ile kwenye show, kakutana wasanii wakubwa ile Paris Fashion Week, ambako kule anakutana mtu kama Adekunle Gold, Davido, wakina nani tena, wakina Bien na wasanii wengi wa Afrika wameconnect hiyo. Kwa hiyo ulikuwa mwaka ambao yeye alikuwa yuko busy na show zake, na hii iwe alert call kwa wasanii wengine, ujue Diamond how much anawekeza zaidi kwenye kazi na wala sio kula bata. Inawezekana hata hiki ambacho kinatokea hapa ni vile namna ambavyo anaona sasa hivi, kama ambavyo nimetoka kusimulia before, wasanii sasa hivi wapo kwenye low season kwa sababu muziki hauchukui asilimia 98 au asilimia 100 ya Watanzania ama ya East Africa. Upepo umebadilika, watu wengi wapo kwenye upande wa kisiasa. Kwa hiyo ndo wakati ambao Diamond sasa anapata mapumziko na hiyo hilo bata ambalo anampa Zuchu. So hilo sio bata tu la watu kuenjoy na kwenda kulala, bali linaendelea kumtengeneza mentality Zuchu aamini kwamba yuko na mtu sahihi na kumpa uhuru wa kutengeneza kazi zilizokuwa bora. Kwa mimi I'm pretty sure after that tutapata ngoma back to back ambazo zitakuwa kazi bora sana kutoka kwa Zuchu na zitatengeneza pesa nyingi kutoka kwake. So nampongeza sana Diamond kwa namna ambavyo ameendelea kumtoa aibu Zuchu, kwa sababu ilikuwa ile king'ang'a king'ang'a. Sasa hivi imebaki bana, kwanza huyu dada huyu Mzanzibar anampa nini Simba? Mbona Simba hapa achomoi? So mwisho wa siku ni mapenzi na uwezi jua. Kwa hata sisi ambao tunajaji amempa nini, hey please stop.